Watu wasema bahati haiji mara mbili, lakini mimi nashukuru bahati inakuja kwangu kwa mara kadhaa. Najaribu, napigana kama mwanaume, kama mtoto wa kiume, naangalia mwenendo ambao naweza kwenda kwa salama na mwenendo ambao sio salama. Kwa hiyo nimepita kwenye matatizo, watu wengi nafikiri wanafahamu, ambao sikuyapenda. Nimetumia vitu madawa ambayo sio mazuri, nimetumia heroin ambayo sio vizuri, na mengi ambayo hayakuwa ni heroin haswa, mengi ilikuwa ni vitu ambavyo tunakutana navyo mtaani. Lakini sasa hivi niko sawa na naendelea vizuri, na soon nitakuwa mtaani na kufanya kazi zangu, na naomba ushirikiano wenu. Nashukuru sana mamlaka, nashukuru sana brother Diko kwa kunisaidia na niko hapa. Namshukuru Dr. Mapana, nimekuwa nao bega kwa bega na nafanya kazi kwa bidii na niko sawa kiafya na kiakili na kila kitu, nimesimama. Kwa hiyo tuko sawa.
Labda Chidi, umejifunza nini katika mapito uliyopitia?
Nimejifunza kwamba ukiwa unafanya vitu ambavyo ni salama na ukiwa unafanya vitu ambavyo unajielewa, vitu ambavyo unajua kabisa kazi yako na hadhi yako na namna ambavyo serikali au nchi inakuchukulia, unajiamini. Kwa hiyo kujiamini kwangu na heshima yangu imefanya watu waniangalie na kusaidia.
Labda ulikuwa unatumia dawa gani, na baada ya hizo dawa kuelimika ulikuwa unatumia dawa gani hasa nyingine kwa kipindi chote?
Tulikuwa tunatumia, yani hasa mimi nilikuwa natumia heroin, lakini kwa sasa hivi heroin hazipatikani. Vitu ambavyo vinaunganishwa unganishwa, unapata madawa hayo hayo ni sawa. Kwa sio kwamba napata madawa ambayo yanatakiwa, kwa sababu
Yalikuwa yanatambulikaje hayo madawa yanaunganishwa unganishwa?
ni zaidi hizo hizo za heroin, lakini sio ambazo zinapatikana.
Bana mtazamaji wa VOT Media, umetoka kumsikiliza Chidi Benz, msanii mkongwe Rashid Abdalla Muhammad Makwiro, ambaye ameruhusiwa kurejea uraiani na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, ambapo alishirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa walioshiriki kumpeleka katika nyumba ya matibabu kwa walioathirika na madawa ya kulevya, yani sober house, ambapo amekaa kwa miezi 10 pekee. Ukimtizama Chidi, mwili wake umerejea vizuri kabisa, amekuwa na bodi kubwa ambayo tumemzoea, mwili jumba kama tulivyomzoea akizungumza La Familia na kwa La Familia kweli, ambapo anawakilisha Ilala, au sio? Akizungumza na waandishi wa habari Chidi Benz siku ya leo Agosti 22 baada ya kutoka, amenukuliwa akisema kuwa anafahamu kuwa amepita kwenye matatizo kwa kutumia madawa ya kulevya kutoka mtaani, lakini sasa hivi yuko sawa na anarejea mtaani kwa ajili ya kuendelea na kazi zake. Chidi Benz ameongeza kuwa anaomba ushirikiano kutoka kwa jamii kumpokea pamoja na kuzishukuru mamlaka za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA pamoja na Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA. Aidha, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA anaitwa Aretas Lyimo, ambaye amesema Chidi Benz aliingia kwenye madawa ya kulevya, lakini serikali ilichukua hatua ya kumchukua yeye na vijana wengine kuwapatia tiba. Mpaka sasa watu waliotibiwa na serikali bure kutokana na kuathiriwa na dawa za kulevya wanafika zaidi ya milioni 1, akiwamo kijana mwenzetu Chidi Benz ambaye tunamtoa kama mfano kwa vijana waliopata tiba na serikali. Huyo ni Aretas Lyimo ndo alikuwa akizungumza. Sasa hapa studio niko na wataalamu, wachambuzi kwenye masuala kama haya ya kiburudani bana. Tuko na Mr. I au sio?
Sawa.
Lakini pia tuko na Isan. Yeah, Isan atakwenda kuzungumzia hii issue ya Chidi Benz. Tukianza na Mr. I, Chidi Benz anarudi mtaani baada ya tiba ya miezi 10. Wewe kwako unaitafsiri vipi?
Kwanza kitu ambacho nimefurahi hapo ni kwamba Chidi Benz leo kwanza kaongea kwa heshima sana na vyombo vya habari.
Yeah.
Mpaka inafikia amefikia kipindi mpaka anaomba ushirikiano. Unajua ni kitu ambacho hatujakizoea kwa Chidi Benz.
Sure. Sure.
Tumezoea unamuuliza swali moja anakimbia, anakujibu anavyotaka. So naona kama kuna heshima fulani hivi tayari ameshaipata alivyokuwa soba.
Sure. Pengine unadhani hii inajenga taswira gani sasa kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya kwenye ishu nzima ya kujiingiza kwenye uraibu wa madawa ya kulevya?
Unajua soba kwanza sio kwamba anaenda kila mtu.
Yeah.
Yaani ili uende sober house kuna hali unakuwa tayari umeshafikia, umezidiwa na hayo madawa yamekuzidi.
Uraibu sasa wenyewe.
Yaani ushafikia kwenye uraibu. So mimi nafikiri mtu kama msanii ni vyema yani kuacha kabla hajafikia kwenye uraibu kama unatumia madawa. Kwa sababu mimi sijui kumekuwa na uhusiano gani kati ya hao wasanii wa rap ama hip hop pamoja na madawa ya kulevya, sana sana bangi. Umeona wanaita widi. Unakuta mtu akiimba huko kwenye mistari lazima ataje neno widi, yani kuonesha kwamba ndo mnyama widi.
Kwa kukuweka sawa hapo, ndio maana kuna mwanamuziki anaitwa Kalapina, my brother kabisa, ambaye tushafanya naye kazi mara nyingi.
Yeah. Yeah.
Kalapina ana ngoma yake inaitwa Hip Hop bila madawa.
Inawezekana, au sio?
Yeah.
Kikosi cha Mizinga President, na kitu alichokifanya ndio ambacho tunakiona hivi sasa. Ukiangalia hata namba ya wasanii wakubwa ambao wanakuwa wameingia kwenye uraibu inazidi kupungua kutokana na mwamko ambao unakuwa upo namna hiyo. Kwa hiyo hapo Mr. I lazima uelewe kwamba jitihada zinaendelea kufanyika na serikali. Ndio maana mmemsikia hapo kamishna wa kudhibiti dawa za kulevya huyu Aretas Lyimo, yeye amezungumza kwamba wamechukuliwa vijana wengi na serikali, lakini Chidi Benz amekuwa pale kwa sababu ni kioo, ni msanii, ni mwanamuziki ambaye Watanzania wengi wanamfuatilia, na ndio maana hata ile siku ya kupinga na kudhibiti madawa ya kulevya duniani ambayo ilifanyika pale Dodoma, Chidi Benz alionekana kwa mara ya kwanza akiwa katika muonekano mzuri, afya imerejea, mwili jumba kweli. Alipokuwa akiperform pale kwenye stage alitunzwa pesa nyingi sana kama unaona. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambapo wamempambania afya yake. Mwanetu Isa, wewe unazungumziaje sasa mchongo kama huu hapa ndugu yangu?
Ya, kwanza kabisa ni kitu kizuri kwa sababu kama serikali iliamua kuweza kumchukua Chidi Benz, lakini pia vijana wengine wengi ambao wamekuwa wakiingia kwenye masuala ya nini ya uraibu, umeona bana, lakini pia kwa kushirikiana na BASATA ni kitu kizuri. Mimi nachoomba ni wangeanzisha kabisa mifumo ili waingie hadi na mitaani huku sehemu zingine mikoa mbalimbali, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wanajikita kwenye haya maswala na waonekani, umeona, wanapotelea huku huku mitaani. Kwa hiyo Chidi Benz atumike kama kioo, na kama hivi mlivyomuona afya imerejea, umeona, lakini pia siku hizi amekuwa mstaarabu, anaongea vizuri, tulishazoea kama vile alivyokuwa anasema mwanetu Isa hapa hivi, akiuliza swali kuna ile tu anajibujibu ovyo ovyo, umeona. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mstaarabu sana, kuna namna hivi tunaona mabadiliko. Kwa hiyo ni maendeleo kwenye swala letu la nini, la tasnia ya burudani, umeona.
Sure. Sure.
Kwa hiyo pongezi kwa serikali, lakini pia BASATA kwa sababu ni kitu kizuri ambacho wanakifanya hichi.
Sawa bana, BASATA imeshirikiana vizuri kabisa na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kuweza kuhakikisha kwamba mwanetu anarudi kwenye hali yake ya usawa kabisa, la familia mwili jumba inakuwa jumba kweli kweli.
Yeah.
Ana nyimbo nyingi sana Chidi Benz. Ni ngoma gani kali ambayo unaikubali kutoka kwake? Mr. I.
Nasikia harufu.
Sawa, hiyo kali. Isa, ni ngoma gani kali unaikubali kutoka kwake?
Kwa haraka haraka upande wangu kusema kweli Chidi Benz Chuma ana ngoma fulani hivi inaitwa Chuma, kitu kama hicho. Yeah.
Vipi hiyo chuma CKA hiyo?
Hamna, ndio ni AKA, lakini pia ana ngoma yake fulani hivi. Nasema design kama inatoka hivi.
Johari.
Yeah.
Johari. Johari, hebu njoo tuambie wimbo gani wa Chidi Benz unaujua. Unajua hata wimbo mmoja. Sawa Johari. Wimbo gani wa Chidi Benz unaujua? Tukusikilize ukisema kwamba siujui, tukusikilize kwenye mic hapo. Kwamba siujui wimbo wote wa Chidi Benz.
Ah, sio kwamba siujui ila nimesahau.
Kwa haraka haraka nyimbo zinatoka.
Anakwambia mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wewe ndo halo, hatari sana. Hiyo inaitwa Bongo Flava mimba na Mzee Yusuf, Bonge moja la ngoma, lakini pia ukisikiza ile Dar es Salaam stand up, put your hands up, stand up, put your hands up.
Yeah.
Ni ngoma nyingi sana ambazo Chidi Benz amezifanya, zimekuwa vizuri na zimekuwa bomba, na ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema ni icon ya muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Hivyo afya yake kutengemaa, kuwa vizuri, kurejea kwenye hali ambayo tulimzoea nayo ni kitu cha kuweza kuipongeza serikali. Vile vile mimi niwasisitize wa Tanzania waweze kumpokea. Watanzania tumpokee Chidi Benz, tumuunge mkono kwenye harakati zake, akiachia ngoma tuisapoti, akitangaza show twende kwenye show, kwa sababu mwisho wa siku akitoa kazi tukasupport, atapata pesa, atapata mkwanja, hata kuwa na stress ambazo zitampelekea yeye kuingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Nadhani hawezi akarudi tena huko, kwa sababu ndio sehemu ambako alikuwa na kulimtesa na alidhoofika sana. Afya njema ambayo yuko nayo hivi sasa, shukrani sana pia kwa kina Pili Misana, hao pia wamefanya vizuri. Sober house zote ambazo zinahakikisha zinawarejesha watu kwenye afya yao ya awali ni kitu kizuri sana. Hip hop bila madawa inawezekana. Shout out kwa Kalapina. Tanzania bila madawa inawezekana. Twenzetu tukafanya kitu ambacho kinakuwa poa sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka, hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.